Ni kweli jengo limedondoka hapa kwa Tontachi. Kuna watu hapo ndani? Umo ndani? Jamani, tunaomba msaada, kuna watu wameangukiwa wako ndani. Jengo limedondoka hapa kwa Tontachi. Kariakoo. Ndani kuna watu?
Ndani hapo kuna underground moja hapa.
Kuna watu ndani.
Na mtazamaji wa Costa TV, tunadhaminiwa na Benubet Sekondari Kivule Matembele ya pili, shule bora kabisa ya sekondari ambayo inafanya vizuri. Mpeleke mtoto wako ama mwanao akapata elimu bora kwa viwango vya kimataifa. Namba zao zipo hapo chini, hebu watafuta moja kwa moja uwasiliane nao. Ni kwamba Costa TV tunakuletea taarifa hii ya masikitiko kwa hivi tunavyozungumza ama tunavyoripoti kuhusiana na tukio kubwa ambalo limetokea hapa Kongo ama Kariakoo jijini Dar es Salaam, gorofa kubwa tu ambalo limeporomoka na hivi unavyoshuhudia kama ambavyo unaona hapo wananchi wakipambana katika jitihada za kuokoa manusura katika tukio hili kubwa ambalo kwa muda mrefu katika maeneo haya ya Kariakoo halijawahi kutokea na limeshtua watu wengi sana. Tizama wananchi wanavyopambana, kwa sababu inasadikika hapo katika jengo hilo ambalo limeporomoka huenda kukawa na watu. Kwa hiyo taarifa kamili zitatolewa na jeshi la polisi, hususan kana kwamba ni kweli kulikuwa na watu ama hakuna watu, lakini sisi tumekuletea tu updates ambazo zinaonekana hapo ama shuhudia tukio ambalo unaona hapo kwa habari picha, tukio ambalo limetokea pale Kongo, mtaa wa Kongo, maeneo ya Kariakoo hapa Dar es Salaam. Simanzi, majonzi ya kitawala, manake matukio kama haya yanapotokea, jengo kama hilo linapoporomoka, ni wazi kabisa kuna hasara kubwa ambayo inajitokeza, hususan katika masuala ya vitu kadhaa wa kadhaa ambavyo vinakuwepo hapo ndani, lakini vile vile pia hata watu, kwa sababu maeneo ya Kariakoo mara zote kunakuwa na idadi kubwa ya watu ambao wanakuwepo kwa wingi zaidi katika maeneo hayo. Kwa hiyo sasa hii inaonekana kabisa ni tukio la kusikitisha ambalo limejitokeza hapo, hasara kubwa ambayo imejitokeza hapo, lakini jeshi la polisi lenyewe litakuja na taarifa kueleza katika tukio hili kana kwamba je, kuna watu ambao wamefariki dunia ama bado pengine ni manusura ambao wanaokolewa ama pengine ni uharibifu tu wa mali ambao umejitokeza. Lakini Costa TV tumekuletea taarifa hii kama updates kuweza kushuhudia kile ambacho kipo, na hivi tunavyozungumza tayari jeshi la zimamoto na uokoaji likiwa limeshasogea mapema kabisa kuhakikisha kila kitu kinakaa vizuri, kuhakikisha wananchi wanakuwa sawa. Lakini pia inaonekana ushirikiano ambao pia baadhi ya wananchi wanautoa ni mkubwa, kama vile ambavyo unashuhudia hapo kwa habari picha, jinsi ambavyo unaona namna ambavyo kila mmoja anapambana kuhakikisha watu wanakuwa sawa ama watu wanakuwa salama kutokana na matukio kama haya ama ajali kama hizi huwa zinapotokea huwa zinaacha majonzi, simanzi na watu kufariki dunia, wengine kuvunjika viungo vyao vya mwili na hivyo kufanya taifa sasa kupoteza nguvu kazi ya taifa. Kwa hiyo hii ndio taarifa ambayo unaiona hapo kwa habari picha, namna ambavyo hisia, majonzi yakiwa yametanda, kwa sababu tukio kama hili ni nadra sana kutokea ama ni mara chache sana kutokea, hususani kwa ujengaji wa majengo ambayo yanajengwa katika maeneo mbalimbali hapa Tanzania. Kusikia kwamba jengo limeporomoka kwa hivi huwa ni taarifa chache sana ambazo zinakuwa zinajitokeza, lakini hili limeporomoka kama ambavyo unashuhudia ni maeneo ya hapo Kongo, na watu wakipambana kwelikweli sasa kusaidia ndugu jamaa na marafiki, kwa sababu jeshi la polisi linapofika katika maeneo kama haya huwa wao ndio wanakuwa na taarifa kamili ama taarifa rasmi kwamba ni nani ambaye amefariki ama ni nani ambaye yuko hai ama ni nani ambaye amekuwa majeruhi ama ni vitu gani ambavyo vimeharibika. Hivyo ni taarifa ambazo zinatolewa na jeshi la polisi, lakini sisi kama waandishi wa habari kazi yetu ni moja tu, kuonyesha kile ambacho kimejitokeza hapo na kutovuka mipaka ambayo iko, kila mmoja ana kitengo chake, lakini ni tukio ambalo linaonekana kusikitisha. Lakini sasa tukio hili wakati likijitokeza, nafikiri Ipo namna watu wanavyojenga majengo basi kuhakikisha pia wanahusisha wale wa mipango miji, lakini vile vile pia mainjinia ambao wanatakiwa kuweza kujua kwamba jengo hili lina ubora kwa kiasi gani, na hata vile vile pia kuweza kusaidia, kwa sababu jengo linapokuwa na ubora inakuwa ni vigumu sana kuporomoka, labda litokee tetemeko kubwa la ardhi, lakini sio kawaida. Maanake mara nyingi jengo linapoporomoka huwa kunakuwa na sababu mbili, aidha kulikuwa na ufa mkubwa ambao haujazibwa, ama pengine kulikuwa na sababu za hapa na pale, matetemeko hapa na pale, matetemeko ya ardhi ama nini. Lakini hapa sasa chanzo cha jengo hili kuporomoka, magorofa hili kuporomoka, nadhani jeshi la polisi wenyewe hawa ndio wamesomea vitu hivyo na ndio wana haki ya kuzungumza kwa mapana nini chanzo cha jengo hili kuporomoka na watu ambao wapo. Je, wakati linaporomoka watu walikuwepo ndani ama inakuwaje? Basi jeshi la polisi kazi yake hiyo, watakuja kukueleza kwa mapana, hususan wakiwa na msemaji bora kabisa Kamanda David Misime hawa msemaji mkuu wa jeshi la polisi ambaye pia amekuwa akitoa ushirikiano wa kutosha na vyombo vya habari, lakini kwa ujumla wake pia kukiwepo pia na kanda maalum ya Dar es Salaam, Jumanne Muliro pia akifanya kazi vizuri na ujumla wake na watendakazi wengine wa jeshi la polisi. Kwa hiyo nafikiri ipo namna sasa watu wanapokuwa wanajenga majengo basi kuweza kushirikisha mainjinia, mafundi wale ambao wamesomea vitu hivyo na wanajua namna gani kwamba hili jengo litaweza kuhimili kwa staili hii kwa watu gani ama kwa kiasi gani, na pengine urefu wa ghorofa liwe kwa urefu wa kiasi gani, ili changamoto zisijitokeze. Chanzo bado hakijabainishwa, jeshi la polisi litakuja kuzungumza kwa mapana kile ambacho kimejitokeza. Asante, usiache kabisa kusubscribe channel yako Costa TV ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Tunakujali, tunakupenda pia mtazamaji wetu wa Costa TV.